Mnaendelea kutufuata, na hasa zaidi pia tuko kwenye Facebook Live na pia tena tuko kwenye Philadelphia, tuko tunafanya ibada yetu kwenye Zoom, na tunajua kwamba Mungu ataendelea kujiunga pamoja nasi. So leo nilipenda tuweze kuongelea jambo fulani ambalo ni jambo ambalo linakuwa jambo la baraka kwa kwetu. Oh, pia tuko kwenye YouTube pia ya Philadelphia, inaandikwaga Philadelphia, si ndio mchungaji? Halo pastor. Okay, sawa. Okay, ama unaweza andika Pastor Theo utampata pale pia kwenye his program. So nawashukuru tena watazamaji kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na haswa zaidi washirika wa Philadelphia ambao pia tena tuko pamoja kwenye program yetu ya leo. Kumbuka leo kila Friday huwa tunakuwa na program ambazo tunazifanya, na hii ni mojawapo ya program za kanisa ambazo tunazozifanya, na kila mara tunasema kwamba mshirika ambaye kabisa anakuwa mshirika ni lazima aweze kukuwa na tufata ama akuwe na jiunga pamoja nasi, kwa sababu wakati ambapo haujiungi pamoja na wengine inaonekana kwamba hauko pamoja na wengine. Lakini tunajua kuna wale wanasema oh, sitajiunga kwa mtandao, lakini nataka nikuhakikishia kwamba Mungu yuko tu Mungu na haijalishi mtandao, kwa sababu tumeona makanisa mengi siku hizi na zinajaa sana kwenye mitandao, na kweli mambo yanakuwa mengi zaidi. Na kwa sasa tunaendelea kuwashukuru, na leo nilipenda niweze kuzungumzia jambo fulani ambalo limekuwa jambo ambalo limenigusa mimi binafsi, na nikaonelea tuweze kuliongea. Kuna watu wengi ambao wameyachukua maybe wakachukulia kwamba ni mchezo, lakini hili jambo linaweza likafanya mtu akamiss direction yake ama akamiss mwelekeo wake. Na nilipenda leo tuweze kuongelea kuhusu kitu tunaita maono, right? Maono ndo vision, right? Juu kuna kuaga maoni na kuna kuaga maono. So leo ningependa tuzungumzie tu kidogo kuhusu maono kwa kukumbushana. Maana wakati mmoja huwa tunafika kwa kipindi fulani ambapo tunajiuliza maswali mengi, na pale ambapo nakuta mtu anaanzisha kitu, na wakati anaanzisha kitu anafika mahali kile kitu tena anakikata mara moja, ama anafika mahali ambapo kile kile kitu tena anakifikisha kwa lengo. So ningependa tuweze kujiuliza nini haswa ambaye inafanya kwamba mtu anaanza kitu na anapokianza hakifikishi mwisho. Unaona? Ni kwa sababu anakosa ile tunaita anakosa mwelekeo ama anakosa nini. So kwa hivyo ndio sasa ningependa kusema kwamba leo ningezungumzia hili jambo, na kwa haraka tutakwenda kulisoma katika vitabu fulani, na nitakwenda kuangalia hivi vitabu haraka haraka kama itawezekana, kwa sababu tuko na watu wengine kwenye Zoom na hata wakitusomea haitakuwa kabisa nini zaidi. Lakini ningependa tu kukuambia kwa wewe mtazamaji ambaye sorry, kwa wewe mtazamaji ambaye anayetufuata na pia kwa mshirika ambaye anayekuwa kwenye Zoom, ningependa tuweze kuzungumzia leo hili jambo la maono. Na kwanza ningependa kwanza tuongee wala tuangalie neno maono ni nini kwanza. Ukisikia mtu anaongea kuhusu maono, unasikia mtu anazungumza mimi niko na maono. Mtu anakuambia niko na maono. Mtu anakuambia mimi niko na maono. Mtu mwingine anakuambia kweli mie maono yangu yakitimilika Itakuwa hivi. Nataka tu nikuambie kwamba kuna tofauti ya maono na ndoto. Wakati mtu anasema nimeona ndoto ama nimepata ndoto, zinataka kuingiana kidogo, zinataka kuingiana kidogo kati ya maono na ndoto. Na kwa hii aspect ya maono unakuta kwamba tunaweza kupata maono katika njia tofauti, na tunaweza angalia njia mbili ambazo zitakuwa zenye mtu anaweza kupata hemo maono. Na ningependa kwanza nikukumbushe, nikuambia kwamba nikupatie kwanza what is the definition of vision. Vision iko na tunaweza iangalia mu aspect mbili. Tuna madaktari ambao wanahusika zaidi, unakuta kwamba wanakuambia sisi ni watu tulisomea mambo ya vision. Yamaanisha tunapoona maono ama tunapoona vision, kunakuwa hali ya kuona, ya kutumia macho ambayo tunaita macho ya nyama, ambayo ni hii ya kimwili, inatumiwa kama vision. Yaani kunakuwa ile inakuwa na ule uwezo wa kukupatia wewe kuona kitu. Hiyo ndio tunaita vision. Na wakati ambapo una ule uwezo wa kuona kitu kupitia macho ya nyama, yaani una uwezo. Kipofu hawezi kuona kupitia macho, lakini anaweza kuwa na vision. Hii ndio tofauti ambayo upo. Kipofu ana vision pia, isipokuwa hana uwezo wa kuona na macho yake ya nyama, lakini ana uwezo wa kuona maono. Unaweza kujiuliza maswali, sasa kipofu akawa aje? Ye haoni, lakini anakuwa na maono. Unaona? So wakati mmoja unapolala unaona ndoto, na zile ndoto unaweza ukazifanya zikawa kutokea kuwa maono ndani, yaani kufanya vitu zikaja kuwa reality. Yaani ile maono inaweza kutokea kwamba ikawa reality, na ndio tunaita maono. Yaani ile kitu kukuja kutokea mu reality. Nimeota lakini kile kitu hakijatokea reality. Na wakati ambapo ninaota kile kitu kinakuja kutokea kuwa ni maono. So nikasema kwamba maono ni, in one definition nikasema vision is the faculty or the state of being able to see. Yaani ile hali ya kuweza kupata uwezo wa kuona kutumia macho, kuona kutumia hii macho ya nyama. Hiyo ni vision ama ni maono. Na kuna ile hali nyingine, hiyo ni aspect ya kwanza. Aspect ya pili ya maono ni inasema is the ability to think about, is the ability, yani ni hali ya kufikiria juu ya kitu fulani, or a plan of the future with imaginations or wisdoms. Yani unakuwa na ile ability, ya kufikiria kitu ambacho utakuwa nacho ama utakuwa ndani ama utakuwa katika siku zijazo. Hiyo ndio tunaita maono katika njia ya kutambua wala kufikiria wala kukua katika hali ya kuwa mtu fulani ama kitu fulani ama kuwa na vitu fulani katika maisha ama katika siku zijazo. Hiyo ndio tunaita pia vision ama maono. Sasa maono hayawezi kuwa maono wakati ambapo hayana vitu fulani. Nataka nikuambia kwamba wakati ambapo una maono inamaanisha kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kukufanya yale maono yako yakatimilika. Kitu cha kwanza ambacho nimeona ya kwamba wakati una malengo, kuna wale tunasema kuna malengo. Malengo ambayo tunaita Malengo ambayo tunaita goals ama beats ama purposes ama targets. Wakati ambapo uko na target, yani maono yako yanaweza kukamilika wakati ambapo unakuwa na mwelekeo uliodhabiti. Ndio Waswahili wanasema kuwa na mwelekeo, kuwa na malengo yanayokuwa thabiti. Yamaanisha wakati uko na vision, your vision will lead you to a clear goal, to a clear vision, kwa sababu unakuwa na malengo yanayokuwa thabiti. Kwa hivyo leo nikaona kwamba tuweze kuangalia haya mapoint, tuweze kuangalia vitu fulani katika Biblia ambavyo vinazungumzia visions. Na bila kukawia, nilisema kwamba tutakwenda kusoma. Ikiwa utakuwa pamoja nami, kuna verses fulani ambazo tutazisoma, na ningependa kwanza tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 3. Tusome Samueli wa kwanza 3 mstari wake wa kwanza tu pale. Samueli wa kwanza 3 chapter 3, we're gonna read first Samuel verse 3, chapter 3 verse 1. Tuangalie neno linasema nini hapa. Ninasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wake wa mlango wake wa 3 mstari wake wa kwanza. Tuone Biblia inasema nini. Biblia inasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hapakukuwa na mafunuo dhahiri. Tunaangalia namna gani Samuel, kama Samueli kwanza tunapaswa kuangalia kama Samueli alifika kwa kiwango cha kumtumikia Mungu, ni kwa sababu kulikuwa na clear vision. Maana kulikuwa na malengo ambayo Samuel alikuwa nayo. Kumbukeni katika historia ya Biblia, Samueli ni mtoto wa Ana. Na unapoangalia vizuri historia ya Ana, utakuta kwamba wakati ambapo Samueli alizaliwa, alizaliwa kimuujiza. Na katika kuzaliwa kimuujiza, Mungu alitaka kumfundisha Ana jambo fulani. Kupitia lile jambo, Ana naye ikabidi, Biblia inasema ya kwamba alimupromise Mungu akamwambia, unaponipatia Mungu mtoto, nitamuweka katika nyumba yako ili akutumikie siku zote za maisha yake. Lakini haikutosha. Baada ya hapo Mungu akaweka maono ndani ya Samuel. Kwa wale ambao tumesoma Biblia, wale ambao tulikuwa tunasoma kitabu katika Samueli, utakuta kwamba kuna mambo Mungu alikuwa anapitia katika Samuel. Biblia inasema ya kwamba Samuel alikuwa analala, anasikia sauti inamuita, Samuel, Samuel. Huwa alikuwa anajiuliza maswali, ninasikia sauti inaniita. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa anaenda haraka kwa nani? Kwa Eli. Anakimbia kwa mzee Eli. Anaenda anamwambia Eli, unaniita? Eli anamwambia hapana, sijakuita. Kwenda tena uangalie vizuri, mimi sikukuita. Kuna jambo fulani ninataka kukuonesha pale ya kwamba Eli alikuwa anasikiza sauti ya Samuel akikuja, anamuongelesha, anamwambia kwamba Eli unaniita. Samuel anamwambia sijakuita. Kumbuka alikuwa analala. Yaani katika maono Unaweza kuyapata kupitia ndoto, na unaweza ukayapata ukiwa uko unatembea, ama unaweza kuwa tu uko macho hausinzii, lakini unaweza pata maono. Na pia kumbuka tumesema kwamba maono ni ability ya kuona ama ya kuona mipango yako ama plan zako, wala ya kuona vitu vya future ama vitu vinavyokuja. Okay, mfano mzuri, leo niko hapa, niko kwenye Winnipeg Swahili TV. Wale ambao wanaoniona wanaweza kusema kwamba huyu kijana ana maono fulani. Tayari hawalali, lakini wanapoangalia wanasema huyu kijana ana maono fulani, huyu baba ana maono fulani. Yamaanisha kuna vitu fulani ambavyo wana concept na wanaviweka katika matendo na kuweza kuconclude jambo fulani. Yamaanisha maono, unaweza kuwa na ono, lakini wakati ambapo haujali conclude halitakuwa ono. Unaweza kuwa na ndoto na ile ndoto usifanye kuwa ikue hai. Kuna watu wanaweza kuwa wameota, anakuambia nimeota nikiwa ninaenda mahali, nikafika mahali, nikakutana na watu fulani. Unakuta kwamba wakati ile kazi, ile ndoto huifanyii kazi, inabaki kuwa ndoto tu. Lakini wakati ambapo naifanyia kazi inaonekana kuwa hai. So Biblia inasema kwamba vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Sijui kama mtanielewa pale. Vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Samuel aliona maono. Na unapoendelea kusoma utakuta kwamba yale yale maono yalikuja kutimilika kwa sababu aliyaona maono na akayafanyia kazi. Wakati aliitwa mara ya kwanza, ilibidi aende muuliza Eli. Eli akamwambia, sio mimi nimekuita. Akamwambia rudia tena. Rudia tena. Yaani upate clear picture. Kuna watu wengi katikati yetu ambao tunakuwa na maono, hatuna malengo. Tunakuwa na vision but we don't have clear vision. We don't have goals. Unajipata kwamba wewe ni mwimbaji, unaingia katika uimbaji but you don't have clear vision. You don't have a goal. Uko mwimbaji, uliingia katika uimbaji lakini hauna vision. Uko mwimbaji, uko muombaji, uko mhubiri ambaye anahubiri lakini hauna malengo wala hauna msimamo thabiti katika yale mambo ambayo unayoyafanya. Ulijisikia tu kwamba umepata wito, umepata maono kwamba unafanya kitu fulani, lakini hakuna hatua fulani ambazo unazozichukua za kukupeleka kwamba yale maono yaweze kutimilika. Haleluya. Hivi ndio vitu ambavyo tuko tunazungumzia leo. Kuna watu ambao wanakuwa na clear vision lakini hawana objectives katika yale maono. Kuna Mkristo ambaye ni Mkristo lakini hana lengo. Alipata maono, alipatwa kuitwa, akapata maono kwamba anahudumu, lakini katika ile kuhudumu hakuyafanyia kazi, maana hakukuwa na malengo ambayo ameseti. Hata katika maisha ambayo tunayoyaishi, kuna watu wengi ambao wanakuwa ni Wakristo, wanakuwa ni watu tu, lakini hawana maono. Kuna mama aliolewa katika nyumba, lakini huyu mama hajui kitu gani ambacho alienda kufanya katika nyumba, katika unyumba wake. Hajui alienda kufanya nini katika unyumba wake. Kwa sababu wengine wanaolewa, naye akawahi kupata maoni ya kwamba nimeolewa, na akatimiza lengo lake la kuolewa, lakini hakujua objective, hakujua lengo katika ile ndoa na hakujua lengo katika kuolewa kwake. So mtazamaji ama mshirika ambaye anayenifuata, unaweza kupata maono na yale maono yako yakawa hayana kazi, yale maono yako yakawa hayana umuhimu.
Unaweza kuwa na maono lakini yale maono yako yakawa yanafia katika desert, yakapotea kuwa vague, maana hayana clear vision, hayana clear objectives. Uko Mkristo katika kanisa, lengo lako ni nini? Unatarajia nini? Kumbuka tumeambiwa it's a state, ni hali ya kuona. Kuna kitabu kamoja nimewahi kusoma kama mama mmoja anaitwa Helen. Helen ni kipofu. Na huyo Helen ni kipofu mwenye haoni kwa macho, lakini anakuambia kwamba yeye ana maono zaidi kushinda hata mtu ambaye ana macho. Nilikwambia kwamba unaweza kuwa na macho lakini hauna maono, maana kuona kwako ni hapa. Una macho ya nyama lakini hauoni. Vipofu wangapi wamefanya maajabu sana? Tuna vipofu wengi ambao wameimba nyimbo. Tuna vipofu wengi wanafanya maproductions na wanafanya vitu vikali zaidi kushinda hata watu ambao tunakuwa na macho mawili ambayo yanaona. Ni kwa sababu katika wale vipofu kuna maono fulani ambayo wako nayo. Kumbe sio macho yanakufanya uweze kutimiza lengo lako, lakini ni maono ambayo unayokuwa nayo ndiyo inakufanya utimize ile kitu ambacho kiko ndani mwako. Sijui kama unanielewa mtazamaji. Sijui kama unanielewa kitu niko nazungumzia. Unaweza kuwa una macho lakini hauoni, maana malengo yako hayatimiliki, maana vision zako hazipo. Mwa zile vision zako hamuna objectives. Uko mwimbaji but you've never done anything, but you keep singing. You preach but you've never done anything, but you keep preaching. Because in your preaching you don't have any clear vision. You don't have any clear goal. You don't have any objectives in your preaching. Kama Winnipeg Swahili TV, acha nijipatilie mfano. Nikiwa ninafanya hii, lengo langu ni lipi katika hii vision? Hii ni vision ambayo ninayo, ambayo kesho inaweza kuwa kubwa, ambayo kinaweza kuwa ni kitu kikubwa, ambayo kinaweza kuwa kitu cha kubadilisha ulimwengu. Lakini je, katika hii maono yangu, je, muna lengo gani? Aseme Eli akamwambia Samueli, rudia tena. Rudia tena uende ulale. Sijui mtazamaji ama Mkristo ambaye unayenifuata, sijui katika maono yako, je, huwa unarudia kwenda kuangalia, is this the right path? Je, hii ni njia ambayo niko nayo? Je, hii ni njia ambayo ninatembea ndani? Je, hii kweli ndio Mungu aliniita kufanya? Maana kuna wengi walijipata katika maono, wanabeba maono fulani ambayo hayajawahi kutimilika. Na haya maono yanakuwa mzigo kwao, maana walienda kujitwika kile ambacho hawatakiweza. Maana oni lilikukujia, uliota kwamba na wewe ukaweza kufanya kama wengine wanavyofanya, lakini haiko ndio lengo. Lengo lako halimo ndani katika maono yako, mtazamaji. Ambia Mungu, rudia tena uende ulale katika maono. Je, ni hapa ndio Mungu alinituma nikuje nitumike? Maana kuna wengi ambao walijipata katika huduma fulani, haziko ndo huduma zao, maana maono hayako pale. Walipata vision za calling za kwenda kufanya pale, lakini they have no objectives, they have no goals in that vision. Eli akamwambia Samuel, go back, go back again Samuel. It's not me calling you, but go back again, go and listen again. So katika maono inabidi tuwe werefu, tuwe very sensitive kwa kusikiza. Tusikize. Yani, we have to listen. We have to be very attentive katika maono. Maana usiposikiza vizuri unaweza kupata wrong diversion. Unaweza kupotea. Unaweza kupoteza what we call the road map. Kumbuka, a vision is like a GPS. GPS huwa unaifuata Wakati unafuata GPS inakuongoza, but inakupatianga option. The GPS gives you options. It tells you, do you need a shortcut or do you need a long cut? Hey, do you need a shortcut or do you need a long cut in your vision? This is a GPS which gives you a roadmap, and it tells you, do you need a shortcut or do you need a long road? Kumbuka, unaweza pewa road, a short road, but utapitia tumanjia twingi twingi twa kukufikisha haraka. Na kuna long road yenye takupeleka, but you still go to that vision. Mtazamaji, mshirika wa Philadelphia, kuwa kwako kwenye Philadelphia Miracle Ministry or kwa kanisa lenyewe unapatikana pale, is the vision, is one of your vision for you to be there. Nataka kuuliza swali, je, kuwa kwako katika lile kanisa ambalo na hudumu leo, ni Mungu alikuita kama vile Samuel? And is it one of your vision? Na ikiwa ni vision, did you meet the objectives in that church? Hallelujah. Did you meet the objectives in that church where you belong? Wewe ambaye unakaa kwenye Zoom, unakaa hapa kwenye Zoom, you staying here for a while, wasting your time, let me tell that. Is staying on the Zoom. Kukaa kwako kwa hii Zoom, kukaa kwako ukiingia katika hii huduma, je, unakutana na malengo yako katika hii vision ambayo uko nayo? Maana usipokuwa na malengo, usipokuwa na objectives katika hii huduma yako unayoifanya, mtazamaji, unapotea mbali, maana haujui kitu kenye utafanya, na utajipata mwisho utaambiwa sikujui wewe, because that's where you belong. Utavuna kile ulichopanda. Kumbuka, unapoenda kwenye malengo, unapoenda kutafuta malengo yako, unapoenda kwenye vision zako, je, utapata deal zako mule ndani? Nikifanya Winnipeg Swahili TV, je, nitapata objective zangu katika hiki ambacho ninachokifanya? Ndio sababu leo nilipenda tukumbushane, mtazamaji ambaye ananitazama, mshirika ambaye ananifuata, kuwa kwako katika lile kanisa, je, ni hapo ambapo na meet objectives zako? Je, malengo yako yanapatikana pale? Usikae hapo na you don't meet your needs, you don't meet your objectives, because you will be wasting your time. Sio lazima ufosiwe, sio lazima wakulazimisha kufanya kitu, maana anayekuwa na lengo, anayekuwa na objectives haoni kitu kingine. Kuna jambo ambalo mimi napenda kumwambia mchungaji. Ubaya wangu ni huu: wakati ambapo nataka kupursue kitu, huwa sitaki mtu ataniziwia, huwa sitaki mtu atasimama mbele yangu, maana ninapokuona unasimama mbele yangu, ninakuona adui wa maendeleo. Yaani ninaona kama wewe unataka kuniziwia nisifike lengo fulani. Na kumbuka, wakati ambapo najipanga mbele ya gari, utagongwa. Mtu ambaye anakuwa na maono, hata kitu fulani kiziwie pale mbele, anapursue, anapita, because anajua what I'm going through, what I'm going for is that one. Kumbuka inasemekana ni ability of pursuing is living future when you are still in present. Tusome katika kitabu cha Proverbs. Proverbs yani ni Methali, Methali 29:18. Tuangalie Biblia inasema nini. Kitabu cha Methali, Methali 29 ama 29 mstari wa 18. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Haitoshi. Oh, that is it. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri kuwa heri To be happy. Tunaweza sema kama ni happy, kuwa heri. Yani unakuwa na furaha, unakuwa na hali different, hali tofauti. Mtu yule aishikaye sheria. Yani wakati uko na maono, wakati unapatikana kuwa una ono fulani, mimi nakuambia hiki kitu niko nakuambia ndugu yangu ambaye unayenifuata. Wakati una vision, wakati Mungu aisha kupatia vision, hata kama nani anaweza kusimama, when you have a vision, nobody will stop you anymore. Hata kama ukuje, hata kama walete hiki, vision is vision, it has to be accomplished. Because what you see behind the vision, you see a goal, and you have to go for that goal. Na ndio kitu kenye kiko kinatusumbua kama binadamu, maana huwa hatujui kupanga malengo yetu. Mungu anapokupatia ile vision, anataka uifanyie kazi ili uweze kufikia ndani. Wakati Eli alimwambia Samueli, rudia, rudia tena uende uulize. Kuna kitu fulani alikuwa anamfundisha Samueli. Alikuwa anajaribu kumuonesha Samueli kwamba you don't have to listen. Unaweza pata vision, you don't have to rush immediately. But keep going back to that vision again. Uliza Mungu. Uliza tena, sikiza tena. Ndio wakati unakuta kwamba watu wengi tunajipata katika ma visions fulani, tunajipata katika miradi fulani ambayo tunasema kwamba nimepata maono ya kufanya jambo fulani. Wakati ambapo ulipata maono, immediately ukaanza kufanya, lakini hukurudia tena uangalie, is this the right path? Is this the right way? Kama vile nikuexplain kuhusu GPS. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda Calgary, tulikuwa tunaenda Edmonton, yeah. Wakati tulikuwa tunaenda Edmonton, tukachukua GPS tukaipatia itu guide. Maana wakati unaweka GPS unaiambia ikuongoze. Wakati inakuongoza itakupeleka katika njia yenye inataka, ili mradi itakufikisha, lakini itakupeleka tu njia yoyote, maana destination yako iko pale kwenye uliiwekea. Lakini unahitaji kukua very smart, kuangalia ikiwa ile address uliweka, is that the right way? And if it's the right way, is it taking me to a destination? And if it's taking me to a destination, how long am I gonna spend in this way? Nataka kuleta kwa jambo fulani. Wakati unapata maono, angalia haya maono yatakuchukua muda gani kusema uweze kufikia lile lengo. Angalia maono unayoyapata yanakugharimu namna gani kusema uweze kufikia lengo lile. Na hapo ndio nakuta kwamba watu wengi katika maono yao wanakuwa na maono, lakini wanafika mahali ambapo sasa wanayaacha katikati, kwa sababu hawakurudia katika yale maono, hawakujua maono yatawagharimu kitu gani. Kuna gharama katika maono, ndugu yangu. Kuna gharama katika maono, mtazamaji. Kuna gharama ambayo unapaswa kulipa wakati wowote ule unapata liono. Acha niseme vile. Anytime you get a vision, you have to pay for it. It's not easy. Mungu akamwandaa Musa kwamba siku moja atamfanya kiongozi, lakini ilibidi amtoe Musa kwenye palace, amtoe Musa kwenye ikulu, kwenye alikuwa katika ikulu, ili aende kumuweka kiongozi jangwani. Maono ilikuwa kwamba siku moja atakuwa kiongozi, lakini uongozi lazima atapitia. Maono hayakuji easy. Wakati ambapo ninaanza Winnipeg Swahili TV, ninakubali, maana ninaangalia maono ambayo nimeyapata kufanya mtandao wa Kiswahili jijini Winnipeg, Canada. Lakini ninapaswa kukumbuka katika haya maono kuna mambo ninapaswa kuyapitia. Kuna watu nitawaalika hawatatokea. Kuna watu hawatanifuata katika mtandao. Kuna watu hawatataka kushare video yangu. Kuna watu ambao hawatakubali kuniona. Yaani katika maono yangu kuna vitu vingi ambavyo nitavipitia kusema nifikie lengo ambalo liko katika yale maono. Nikupatie tu mfano mzuri, Yusufu. Yusufu, mnajua historia yake. Mnajua kipindi Yusufu akapata maono, ndoto kwamba siku moja ameongoza wa ndugu zake. Lakini je, yale maono ya Yusufu yalikuja tu easily? Hayakukuja easily. Kwa yale maono kulikuja vitu vikubwa sana, kulikuja vituko vya ajabu ambavyo vingefanya Yusufu asifikie maono. Lakini kwa sababu Yusufu alijua kuna lengo fulani, Yusufu alijua kuna lengo ambalo liko pale mbele katika haya maono. Haijalishi kile nitapitia, lakini haya maono ndio, ili lengo ndio nataka kufikia. Sijui mtazamaji, sijui mshirika, ulikuja katika kanisa, ukaingia katika kanisa, ukaanza kuhudumu. Uliingia katika kanisa hilo, ulikuwa na lengo. Na lengo katika lile kanisa ndio litakufanya uweze kusustain katika ile kanisa. Haijalishi watu watakimbia, wengine wa Kristo watakuja waende, lakini ukijua una lengo katika ile vision, Mungu alikuonekania akakwambia, hey, your place is, uende ingie kanisa, ninakutuma ni hili, ninakutuma uende kwenye IDM Church, uende hudumu katika IDM Church. Ukifika katika IDM Church, unaenda kuangalia clear vision, unaenda kuta lengo lako kusema wewe uendelee katika hili kanisa. Hapa ndio kwenye unaweza kuinuliwa katika hii kanisa. Lakini je, utavumilia kukaa katika lile kanisa ambapo utakutana na vikwazo, ambapo utakutana na shida, ambapo watakutusi, ambapo watakuchanganya? Na hivi vyote vitu vitakukujia ili kuweza kukutoa kwenye maono yako. Na katika yale maono ndio kuna lile vision, ndio kuna ile vision ambayo uko unaenda kufikia. Watu wengi tunafika katika njia wakati ambapo tunaanza kuinuka, wakati ambapo tunaanza kufanya huduma za Mungu zinaingia katikati yetu, wakati ambapo moto wa Mungu unaanza kuwaka ili tufikie vision, ile vision yetu, tufikie malengo. Katikati ndio tunaacha na tunaangukia pale, lengo linatushinda. Nimeanza Winnipeg Swahili TV, ninaanza kutumika, ninaanza kufanya kazi, watu mumeanza kunifuata, mumeanza kufuata watumishi wa Mungu, mumeanza kufuata vipindi mbalimbali, kisha nafika mahali abruptly katika njia tu nasema boom, ninakata. Je, nimefikia lengo langu? No. Kwa sababu niliangalia visiki ni kwale, niliangalia vizuizi katika barabara ya kufikia yale maono yangu. Nataka kukuambia tu ya kwamba wakati mmoja unakuwa na ability ya kuona mbele, lakini hauna uwezo wa kufikia pale. Simama uende. Yesu Kristo akawaponya vipofu. Yesu Kristo akawaponya vipofu. Wana uwezo wa kuweza kuona kwamba tungeweza kuona na sisi, lakini macho yao yanafumbwa. Yesu anamwambia ona, fungua macho. Anafungua macho. Ana uwezo wa kuona macho, lakini maono hana. Ndugu ambaye alikuwa analala kwenye kisima cha Bethsaida kwa miaka 33 alikuwa na uwezo, alijisikia kwamba nina uwezo na mimi wa kuenda mbele, ninaweza kutoka hapa, lakini sasa mbona mimi sina wa kunitoa hapa? Ana uwezo, ana vision, anafikiria kwamba na mimi naweza kutembea na natoka, lakini hafanyi hatua ya kusimama kwenda, lakini anachunga tu, Anaangalia complaints za kusema kwamba hakuna watu watanisaidia na mimi nitoke hapa. Unaweza kuwa na vision. Nataka kuambia kitu fulani mtazamaji. Unaweza kuwa na vision, lakini ile vision yako unaipatia kwa watu. Yani unaipatia watu ndio waiongozi. You have your vision, but you give it to people to lead that vision. I'm telling you, you never go anywhere because you trusting in human being. Wakati watakuambia ya kwamba Baleke, you can't do this, but you are the vision bearer. Wewe ndio umepata maono, lazima upeleke yale maono yatimilike. Kwa kutimilisha maneno yako, maono yako, ndio pale utapata lengo, utafikia lengo. Na ndio pale sasa unakuta kwamba mtu alianza kidogo, kesho anakuwa mtu mkubwa, kwa sababu alingangana katika maono yake. Mtazamaji ambaye unanitazama, mimi sijui uko na maono gani. Sijui maono gani ambayo ulizungumza na Mungu. Kama ni maono ya biashara, Mungu alikupatia maono ufanye business. Keep on that business. Usijali kuomba, maana historia iko. Wengi ambao walifanya maisha, wengi ambao wamekuwa matajiri, wakina Donald Trump na wengine na wengine ambao wanakuwa na pesa, wakina Bill Gates, ukienda kuwauliza historia utakuta kwamba walipitia bankruptcy, wengine hata walifukuzwa manyumba, wengine hata hawakukuwa hata na wengine hata waliishi maisha kali sana, lakini kwa sababu walikuwa na malengo katika maisha, walipo conceive, walipopata maono yao, akajua siku moja naweza kuwa na mimi mtu fulani, lakini ninajua katika maono kuna machangamoto mengi, lakini nitagangana tu katika hizi changamoto ili nifikie lengo. Na leo ni matajiri ambao tuko tunawahesabia. Nataka kuambia hata wewe mtazamaji, hata wewe mshirika wa Philadelphia, usione Philadelphia leo kwamba nikiingia katika kanisa la Philadelphia hamna watu, mna watu kidogo. Mungu haendagi na watu. Mungu anaenda na wale ambao wanaomkubali. Mungu anaenda na wale ambao wanakuwa na vision. Nimeona watu wanafanya vitu vikubwa sana, vitu vikubwa sana, na ni wadogo tu, lakini ukiona miracles, ukiona operations zenye wanafanya, unajiuliza how many people are these? Kumbe ni watu wachache, maana wanakuwa na vision, na hiyo vision wanakuwa na goal kwa ile vision. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 22:16, kitabu cha Yeremia 23:16, tuangalie nasema nini. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakitabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Unasikia? Wakati mmoja mtu anakukujia, anaanza kukutabiria mambo, anaanza kukunenea mambo. Mkristo, mtu anaanza kukunenea mambo, anaanza kutabiri kwa ajili ya maisha yako, na inafika mahali anakupatia lengo, diversion, anakudivert kwa lengo lako, anataka ufate kile ambacho alizungumza. Nataka kukuambia hivi mtazamaji, Mkristo ambaye unayenifuata, mtu asikubandue kwenye lengo lako. Samuel angekuwa wa kufuata Eli, angemwambia Samuel, yaani huyo mwenye alikuita hivi na hivi. Lakini Samuel alikuwa Eli alikuwa very smart, hakupenda kuchanganya. Alisema rudia tena kijana, uende usikize vizuri. Kwa nini? Kwa sababu alitaka Samuel, Eli alitaka Samuel apate clear information, apate clear view, apate clear path, apate clear orientation. Hakutaka Samuel akuje mulemea, akuje mwambia Eli, wewe ndio ulinipeleka katika njia. Unaweza sio kama utanielewa vizuri. Hakutaka Samuel kesho akifel akuje mwambia Samuel, Eli, wewe ndio ulinibebaga katika hii njia. Lakini alipenda arudie, amwambie rudia vizuri tena katika hilo ono lako. Rudia, go back, go and listen ili uweze kuelewa. Mtazamaji, Mkristo ambaye anayenifuata, Sijui namna gani unaweza kufikiria. Maybe ulijipata katika huduma ambayo haukuitwa ndani, ama ulijipata katika huduma mtu alikuingiza ndani, lakini it's not where you belong. Please find out where you are so that you can reach your destination, so that you can reach your goal. Maana kitu ambacho ulijituma ndani mwenyewe unakifanya na moyo mmoja. Ikiwa vikwazo na visiki vitakukujia, huwa una pursue na unaendeleaka tu mpaka jinsi unafika kumwisho. Bwana Yesu asifiwe. Usiikale kwa sababu Baleke, usitake kukuja kufanya emission kwa Winnipeg Swahili TV ili uweze kumpendeza Baleke. Hapana. Kuja kufanya emission kwa Winnipeg Swahili TV maana una lengo la kuweza kuokoa jamii. Una vision. Baleke nimekuwa na maono ya kuweza kufanya hiki kitu miaka ya kutosha, na bado lengo lake halijatimilika. Lengo lake ni kwamba Canada yote iweze kuhudumiwa na Winnipeg Swahili TV. Ndio lengo. Na wakati lengo halijafika, haijalishi milima, mabonde, misukosuko nitapitia, wakati ambapo sijafikia kile kitu, sijaacha. Haleluya. Sijaacha. Lakini washirika wengi wanapofika kanisani, anafika pale, anaangalia kanisa halina muziki, anaangalia kanisa halina waimbaji wazuri, anaangalia kanisa mbona halina miziki ya kutosha, halina hivi, hakuna wasichana wazuri ndani ya kanisa, anakimbia. Haukukuwa na lengo, objectives yako haukukuwa nayo. Wakristo, tuende na lengo. Maono yetu yatupeleke katika malengo. Maana ukikosa, ukimiss lengo katika objective, katika vision yako, unapotea. Ndio pale unakuta kwamba leo mtu anaanza kitu fulani, kesho anakiacha, anaanza kingine. Maana you not listening clearly. Listen for your vision. Listen for your vision. Usianze kitu kisha baadaye ufike kwa njia kikushinde. Then utakosa jinsi utajidefend. Na watu watakuuliza, utakuja kupata wengi watasema, I think nilikuwa nimefanya wrong choice. That is it. Hata katika nyumba, hata kakuoa, kwa kuolewa, when you want to get married, ufunuo na kukujia, unapata maono kwamba umeolewa, yale maono ya kuolewa yanakuja kutimilika. But kumbuka, ulienda kuolewa ama ulioa kwa lengo gani? Unapaswa kuwa una malengo fulani ambayo uliweka. Nioe, nifanye familia bora, nioe, nifanye maisha na watoto wangu, niwe na mke mzuri ambaye atanipatia amani ya roho, niwe na mume mzuri ambaye atanipa roho, niwe na amani. Hiyo ndio lengo. Nifanye na mimi jamii, niitwe mama wa watoto, niitwe baba wa watoto. Hilo ndio lengo katika maono yako ya kuolewa. Lakini unapoolewa, wakati ulipata maono ya kuolewa, ukaenda jipata katika yale maono ya kuolewa na haukukuwa na lengo, siku mbili tu utakaa unakimbia katika ile nyumba, maana haukukuwa na lengo katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio sababu niko naongea kuhusu hili jambo. Unaona, kuna wanabii wengi wanaambia watu mambo na wanataka wayafuate. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia kwamba wengi wao wanaongea maneno yao ya kutoka kwao, sio kwa Bwana. Anataka kudivert, anataka kuambie kitu kenye yeye anajisikia ufuate, na mwisho utaanguka, maana hakiko ndani yako. You have to have your vision. What your vision is. In that vision, do you have the goal in that vision? Hiyo ndio kitu unapaswa kujiuliza. Je, kuna lengo katika ile maono? Naenda kumaliza. Naenda kumaliza. Naenda kumaliza. So, usifanye kisicho kuhusu. Fanya kenye unajisikia ni chako, na kile kitu kitakuwa cha maana ndani ya maisha yako. Maana kitu kenye ulipata mwenyewe, ulikiconceive, kitakusaidia uweze kukifikisha kwa mwisho, maana utajua uzito wa kile kitu. Unapopata maono, utajua utaipeleka, maana unajua uzito katika yale maono. Anayekupa maono pia anasimama na wewe.
Wakati unapata maono, anayekupa maono hakuachilili yake. Mungu akikupatia vision, Biblia inasema when he gives you vision, he gives you provision too. Wakati anakupatia maono, anajua pia njia zingine atafungua za kukufikisha kwa yale malengo ya yale maono alikupatia. So ndio sababu nataka nikuambie, wakati wowote utafanya kuamua jambo fulani, angalia kwanza, je, hii ni lengo? Ni Mungu alitaka nifanye hivi ama hapana? Kama Mungu hakutaka, wapi ninaenda na hii kitu? Na ikiwa Mungu ndo anataka nifanye hivi, basi acha nifanye hivi. So kwa hivyo nataka kuambia nikienda kumaliza kwamba anayekupa maono lazima tabaki, atasimama na wewe. Watu kama wa Yusufu, watu kama wa Musa, watu kama wa Ana, watu kama wa kina Sara, wale watumishi wa Mungu wenye walipitia kufikia mambo fulani, Mungu alikuwa pamoja nao, alibakia pamoja na wao na wakafikia mwisho. Mtazamaji ambaye ananitazama, ninapomalizia nataka kuambia hivi, kaa katika vision yako. Liono linapokuja, kaa ndani ya lile liono, na ikiwa lile liono liko straight na unaona kwamba kuna lengo, kaa ndani ya lile liono, don't run away. Hata kama kanisa watu wakikimbia, stay there, don't quit, stay there, stay there, because that's where God puts you and he knows why he puts you there. The vision he told you, go to Philadelphia. Wende tumika katika Philadelphia, pale ndo nitakufanya mtu, pale ndo nitakuinulia katika Philadelphia. It doesn't matter which situation you're gonna go through, stay there. That's where your vision, your goal is. Katika maono yako pale ndiko nitakuinulia. Wewe sasa ukishaona michangamoto unaanza kuangalia, unaangalia, unakimbia. Unakimbia maono yako, then you're not gonna reach your goal. Basi Mungu akubariki. Acha nikwambie, unapoendelea utaweza kusoma katika kitabu cha Acts 18 ama Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa 9. Ukisoma pale utaelewa zaidi. Maono ni maono, yanahitaji uyatimize. Mwimbaji mmoja wa Kenya akaimba hivi, Benny Githae aseme, timiza maono yangu. Niliota ndoto usiku, akaomba Baba, timiza maono yangu. Usikuwe na vision yenye hautatimiza. Have a vision which you will timiza. Acha niseme vile. Have a vision yenye utatimiza. Usikuwe tu pale na mavision zenye hautatimiza. Have a vision, timiza. Kama wewe uliwahi kulota unafanya nyimbo, una produce kwa studio, do it. Kwenda utimize. Uko na maono but hujui lengo la maono yako. Basi Mungu akubariki. Mtazamaji ambaye unanitazama, mshiriki unayenisikiza, hili neno libaki kwako na kwangu pia, na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Evangeliste Baleke kutoka hapa Winnipeg. Asante sana. Mungu awabariki washirika wetu wa Philadelphia. Amen.